Yale maneno ya kikulacho kumbe ni ya kweli.
Yangu unajua bwana, hiki cha mkumbo kwa kweli siku nyingi sijakipata. Au umefanya jambo moja la msingi sana. Sasa hapa ni mwendo wa kula. Mwendo wa kufanyaje?
Wakula.
Mwendo wa kula. Mke wangu inabidi uhudhurie shughuli zote za mtaani.
Au si?
Kwa namna yote hudhuria zote, sikuzui tena.
Basi haya, kwani kuna kazi naenda kufanya hapo mara moja.
Sawa, sawa mke wangu. Asante sana. Asante sana sana sana.
Yeah.
Sana.
ASIMWE, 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 kipenzi changu ASIMWE, ASIMWE.
Mke wangu, leo nina furaha kuliko siku zote ambazo nimeweka na furaha. Kwanza kabisa nimepata sasa sifa ya kufanyaje? Kuchomekea. Ukila mchomeko lazima unaitwa baba. Kwa hiyo kwanza naomba nikuache mara moja niende kwa rafiki yangu Mr. Mkumbi kwanza nikashare naye furaha. Nikifika pale sijui nitambeba, sijui nitamnyanyua. Safi kabisa. Sawa mke wangu, basi ngoja mimi niende.
Hebu kwanza subiri hapo.
Niambie kipenzi changu.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Kwani kinachokufanya ukinue kinue ni nini? Yaani kinachokukenulisha ni nini?
Mke wangu, miaka 4. Eh? Yaani nimejaribu staili zote, staili zote sijapata mtoto. Hatimaye mwaka mmoja toka kijijini, yani baada ya kutoka mjini miaka yote 4 tumekaa, tumekula maisha safi. Nimerudi tu huku kijijini, nimemkuta huku malaika huku ghafla pap, kitu hicho hapo safi kabisa. Afu tena azaliwe mtoto afanana na wewe au mashavu sasa. Wewe acha. Naomba mimi niende kwanza.
Mbele limbukeni eh? Yaani mimi nimekaa mjini miaka yote kwenye raha na shida, sikupata mimba. Nimekuja huku kwenye dhiki na shida ndo nipate mimba afu nifurahi. Nafurahia nini sasa?
Mke wangu subiri. Uende ile miaka 4 yote Mungu akubariki. Lakini mwaka mmoja tu umekuwa mwaka wa baraka sana kwa Mungu kwetu. Hivyo ni jambo la kufurahia. Pia
Siwezi.
usisahau kwamba kila mtoto anapokuja anakuja na baraka zake duniani. Tena kawe kakike, kawe karembo kama wewe. Wewe unaonaje nayo mashavu? Mimi naomba nikuache mara moja niende.
We nenda huko unakwenda. Lakini nenda ukijua kwamba yaani sikufurahia wala sipendezwi na hii mimba.
Mke wangu, kila mtoto anapokuja anakuja na baraka zake.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke
We, usiniambie.
Hizo ndo taarifa nilizokuja nazo zikiwa za moto.
penzi tusijelitawanya.
Ilikuwaje ndugu yangu?
Yaani siku tunashangaa pale mtoto pale yuko pale anaandaa chakula pale bwana.
Eh. Eh.
Haya! Mara ghafla mtoto si akawa anadondoka.
Eh.
Nikaruka kama kaseja mzee, nikamchukua pap. Nikamwesha hospitali. Nafika pale kwanza manesi kwanza wanamuwai, wanampeleka ndani. Sijakaa kidogo, nesi mwingine anakuja hapa rrrr, anakuja katabasamu balaa.
Mm.
Nikajiuliza, unajua matabasamu yana namna nyingi.
Mm.
Kuna mtu anaweza kuletea taarifa mbaya, anakuja na tabasamu alafu unakaribishwa. Ghafla anasemaje? Karibu ndani hapo. Si nikaingia bana, nikakaa nikatulia.
Mm.
Anaanza kwanza, kijana hongera.
We.
Unaelekea kuitwa nani? Kuitwa baba. Eh bwana, fanya kama vile unaniona kama vile jinsi nilivyopanda pale juu ya ile meza pale.
Ala we.
Pap! Kwanza nikashangilia kwanza nikatoka pale na ile vibe moja kwa moja.
Mm.
Eh bwana, ilikuwa ya kipekee ile, ni ya tofauti kabisa ile. Haijawahi kutokea. Yaani nimetoka kule njia nzima naimba peke yangu.
Kwa hiyo ASIMWE ni mjamzito.
Tena sio mjamzito tu.
Eh.
Tayari na ina mwezi huu mmoja.
Mmoja. Ni taarifa njema sana.
Tuendelee.
Na sasa ninachokuomba kitu kimoja.
Ndio.
Yoyote atakayekuja wewe mpokee. Awe wa kike mpokee, awe wa kiume mpokee. Maana tuna mambo yetu ile wanaume sisi tunapendaga sana watoto wa kike. Sasa huyu ni mtoto wako wa kwanza. Yoyote atakayekuja wewe mpokee kwa mikono miwili.
Kabisa. Sana sana kwanza aje kwanza kike kwanza na vishavu kama vya mama yake vile akicheka cheka pale. Yaani ametoka vizuri hiyo. Kwanza ngoja nikuache kwanza niwahi. Nipeleke pale, tia ndimu kidogo, tia malimao kidogo, tia kapilipili kwa mbali. Akidekadeka pale mambo yanakaa vizuri sasa hivi. Safi kabisa.
Basi ndugu yangu haina leo.
Ndio kasahau juisi ya matikiti pale Ipunguni.
Mimi bwana huko nitakuja kuyaongea vizuri.
Wewe njoo karibu pale karibu.
Hamna no.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke ibilisi, penzi tusijelitawanya, kani kuishi kwa dhiki, wasamisi kulifanya.
Shoga yangu, unajua maana nina furaha. Maana unanipa hizo taarifa kwanza nilikuwa siamini. Nina furaha sana. Maana nakumbuka miaka 4 iliyopita nilikuwa napata shida sana kwamba kidogo tu simu. Meli, Meli njoo, Meli njoo. Mara kwamba tunaenda kwa mganga huyu, mara kwa dokta huyu, mara wapi, mara wapi, ili mradi tu shoga yangu upate mimba. Ila nashangaa leo kwa kudra za Mwenyezi Mungu shoga yangu una mimba. Shoga yangu nina furahi. Unajua nina furahi?
Vipi shemeji yangu ndani? Sipati picha, maana mimi tu sina iko kitu, lakini nilivyokuwa na furaha sipati shemeji yangu ndani, maana shemeji ana uvumilivu, maana miaka 4 ndani ya ndoa bila mtoto sio mchezo. Leo kitu kipo, sio cha kike.
Yaani rafiki yangu, kitu ambacho usichokijua. Kiukweli sikufurahia kabisa hii mimba.
Kivipi?
Yaani naona kama mkosi. Nimekaa miaka 4 kwenye raha na starehe, sikupata mimba. Leo hii narudi huku kwenye shida, kwenye dhiki, kitu ambacho hata asubuhi chai yenyewe tu naweza nikapitisha nisinywe, nashika mimba. Na hiyo furaha naitoa wapi?
Asi mwanao usinichekeshe. Yaani unaniambia una furaha wakati umepata mimba? Miaka 4 kwenye ndoa unatafuta mtoto na hujapata. Leo nao unasema una furaha. Hivi utakuwa una akili wewe shogangu? Eh? Furahi bwana wewe. Miaka 4 unahangaika mtoto, leo unapata unasema una furaha. Ha!
Yaani nisikufiche Mary. Mary. Yaani nitafanya namna yoyote. Yaani nitafanya namna yoyote. Hii mimba
Una maana gani?
yoyote tu nitafanya, lakini hii mimba siwezi kukaa nayo.
Hivi kweli kabisa unachoongea kinatoka akilini mwako? Kinatoka kabisa akilini mwako au umeroga simu? Eh?
ASIMWE, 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 ASIMWE.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Nimefika pale nyumbani nikakuta mlango umefungwa, nikajua moja kwa moja kwamba utakuwa umeelekea kwenye mihangaiko yako mgawani.
Ni kweli nilikuwa naelekea mgahawani, lakini kuna kitu nimekisahau ndo nikawa nimerudi nyuma kufuatilia.
Sawa mama, ni kuna mazungumzo kidogo nilikuwa natamani nikushirikishe tuzungumze. Sijui kama naweza nikapata muda wako tuelekee pale mgawani kwako wakati tunaendelea kwenda.
Tuongee tu hapa hapa, maana tukienda huku na mambo mengi. Kwa hiyo tuongee hapa hapa tumalize.
Basi sawa mama, yani kwa kifupi ni kwamba lile ambalo tumelihangaikia ndani ya miaka 4 huko nyuma, hatimaye Mungu ameweza kujibu dua zetu na imefanikiwa, imetokea.
Lipi hilo tena mwanangu?
Leo tulitoka kwenda hospitali na mke wangu. Tulifika pale, daktari akatupokea vizuri, tukaenda kupima. Katika kupima amekutwa na mimba ya mwezi mmoja.
Alhamdulillah. Nashukuru mwanangu. Yaani sijui na furaha ya aina gani. Jinsi nilivyokuwa na furaha kipindi ninakuja mjini. Jinsi anavyolalamika mwanangu anahitaji ujauzito. Leo amepata. Nashukuru Mungu kwa kweli. Natarajia kuitwa bibi, unatarajiwa kuitwa baba na anatarajiwa kuitwa mama. Nashukuru Mungu ni mwema kwa kweli. Alhamdulillah rabbil alamin.
Hatimaye na wewe sasa unakwenda kuitwa bibi.
Nadhani hata mkwe wangu itakuwa kaichukulia furaha zaidi ya kwako wewe au zaidi ya kwangu mimi. Vipi?
Mama, vile ambavyo unafikiri ndivyo hata na mimi nilifikiri hivyo hivyo, nilitamani hivyo hivyo, lakini imekuwa tofauti kabisa. Namna yeye alivyozipokea hizi taarifa, sukari imebadilika, imekuwa pilipili. Sio yule ambaye nilikuwa nategemea kwamba atakuwa na furaha hiyo. Hajazipokea kwa furaha kabisa.
Hana furaha kivipi tena?
Na nafikiri sababu, na kwa namna ambavyo nilizungumza naye kidogo, alikuwa anaonekana mtu mwenye hasira kupata ujauzito kipindi hichi ambacho tupo kwenye dhiki, maisha ya shida na taabu, na kula mara moja, wakati mwingine kula vitu ambavyo havifai.
Pole mwanangu kwa hilo. Jinsi nilivyotarajia mkwe wangu angekuwa na furaha ya kushika ujauzito kama vile ambapo nilivyokuwa nakuja kule anapofurahi, nilijua ndo atachukulia hivyo.
Kumbe sivyo hivyo, kwa ajili ya umaskini mliokuwa nao mwanangu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwekea kila la kheri na atakujalia mwanangu hali yako ya maisha kama ilivyokuwa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia.
Na ndio miongoni kati mwa vitu ambavyo ninakupendea mama yangu, ni mtu ambaye siku zote umekuwa ukinipa moyo, ukinifanya kuwa mwenye nguvu. Nami ninaamini kweli hilo litakamilika wakati ukifika.
Usisononeke na wala usitaabike kwa nini mimi nimekuwa hivi, ukaingia majaribuni.
Junior. Wewe Junior, Junior. Junior. Ah, shem.
Karibu.
Asante, kwema kabisa.
Hivi tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Mema.
Ah, vipi Junior yuko wapi? Maanake nimemfuata yeye, kuna kitu kidogo nataka nizungumze naye.
Hata yupo. Kaenda kwa mama yake muda tu kidogo.
Ah, kule kwenye biashara zake mama. Okay. Ah, sawa, hata hivyo unajua shemeji, kutana naye leo amenipa taarifa ambazo kiukweli zimenistua sana. Lakini ukiacha kunistua zimenifurahisha kwa kweli. Kwanza hongereni sana, maana ushakuwa sasa hivi mama Kijacho, baba Kijacho. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Hongera kwa hilo shemeji.
Yaani huyo ndugu yako nilimbukeni. Kila mtu anekutana naye. Habari za sasa mke wangu mjamzito. Sasa mimba ni kitu cha kutangaza kweli? Yaani sasa hivi kijiji kizima kila ninapotembea naambiwa wewe mjamzito. Sasa ina maana gani? Yaani mimba ndio kumtangazia kila mtu.
Ah, sasa shemeji, si jambo la furaha, lazima litangaze. Mimi nadhani ana sababu ya kufanya hivyo. Nyinyi wenyewe mnajua mmeishi miaka mingapi sasa hivi? Nasema mwaka wangapi kwenye ndoa yenu?
Watano.
Watano eh. Maana kipindi kile mjini anahangaika na haha. Leo imepatikana mimba. Eh, unasema tena ulimbukeni asitangaze. Hata ningekuwa mimi lazima ningetangaza. Tena kuja kuangalia ndo anakuwa mtoto wake wa kwanza. Kweli? Ah, hiyo kauli mimi sijaipenda shemeji yangu. Kumwambia mumeo ulimbukeni kwa sababu wewe umeshika mimba sio kweli. Sahihi.
Yaani sijafurahia. Kiukweli sijafurahi hata kidogo.
Unajua unanishangaza. Hujafurahi kushika mimba?
Hata kidogo. Sasa shemeji nashika mimba kwa maisha gani? Sikupata mimba kipindi ambacho mume wangu alikuwa na uwezo wa kunipa kila kitu. Nikapata uwezo, yani sasa hivi nikapata mimba kipindi hiki ambacho mume wangu yani hata sukari ya 500 tu inamshinda. Kiukweli hapana.
Maisha haya ndio yanasababisha wewe mpaka uchukue hiyo mimba. Ngoja nikwambie kitu shemeji yangu. Unajua Mwenyezi Mungu waga anatoa kila kitu kwa wakati maalum. Kwa hiyo nyinyi kupata mimba kipindi hichi ambacho maisha yenu bado hayako vizuri, ndio Mungu amwangalilia hivyo. Kwa hiyo ulipaswa wewe kushukuru. Sasa mimi nakushangaa una mume ulimbukeni sio na nini? Kwa kweli shemeji sio.
Acha nikwambie kitu shemeji. Wakati sahihi ulikuwa ule kipindi kile tuko mjini. Ule ndio ulikuwa wakati sahihi. Lakini shemeji sio huu.
Kwa maana wakati mnaishi mjini.
Lakini sio kwa sasa.
Ah, shemeji. Ah, poa bwana, mimi acha ni.
Ah, shemeji, kabla hujaondoka, nilikuwa naomba shemeji unipe hata 2000. Maana wewe ndugu yako anakaza kutangaza mimba tu. Kuacha hela ah. Kwa hapa shemeji toka asubuhi hata sijanywa hata chai.
Sawa, haina shida. Hilo limeisha. Wewe shemeji yangu. Sema da. Wewe acha kwa na 2000 kama 2000 wewe kwa na mambo yangu mengi. Sema kwa sababu shemeji kisu kishagonga ufumba hapo. Hii hapa.
Asante shemeji.
Ah, mimi ngoja nimuwahi kwa bibi kwa. Sema sababu kwa mamake. Basi kama nitakutana naye akija utaambia nije kumuona.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke ibilisi, penzi tusijelitawanya.
Sawa shemeji. Karibu.
Kani
Kwa shogangu ndo kama hivyo. Yaani nimekuita tu nisaidie, tujue tunafanyaje.
Hatari. Kwa uko serious unataka kutoa hiyo mimba? ASIMWE, tumehangaika miaka 4. Leo hii umepata mimba, unataka kuitoa kwa waganga, kwa madaktari, ili mradi tu upate mimba. Leo hii unataka kutoa hiyo mimba kweli ASIMWE?
Mary, yaani mimi kwa sasa hivi hapa Sihitaji ushauri, sihitaji nasaha. Kiukweli kabisa. Yaani sasa hivi ninachokitaka unitafutie tu dokta niweze kutoa hii mimba basi. Hakuna tena mjadala mwingine wowote.
ASIMWE, kusema kweli, siwezi kushiriki hiyo dhambi kwa sasa. Yaani, nataka niseme nimepoteza muda kipindi chote kile, nahangaika kwa waganga wote, kwa madaktari. Leo hii mimba umepata, niitoe shoga yangu. Hivi nitakuwa na akili kweli kichwani humo? Eh?
Kwani una matatizo gani? Kwani mimba ni yako? Mimba ni yangu na mimi mwenye mimba nataka kutoa. Wewe inakuhusu nini?
Siwezi kukupeleka kwa mtaalamu kutoa mimba. Utanisamee kwa hilo. Yaani kwa sababu nimehangaika, simu kila siku unanipigia, ili mradi tu upate mimba. Leo nataka kuitoa.
Lakini wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi upo na mimi kwenye kila hali. Eh? Na najua kabisa wewe hilo swala ukilisimamia dakika 5 nyingi. Kwa ni mimi sasa hivi sitaki kitu chochote cha wewe, sijui niambie nini nini, ninachotaka ni kitu hiki kimoja basi.
Sawa, nilikwambia lako langu, langu lako, sijakataa. Lakini kwa hili kiukweli, kwa hapo nataka niseme nimepoteza muda wangu kufanya majambo yako, natoka huku na kufuata wewe, tunaenda hapa, tunaenda hapa, ili mradi tu upate mimba. Leo hii eti naomba nipeleke nikatoe mimba. Labda sio mimi, shoga yangu. Hapo siwezi. Hiyo dhambi baki nao mwenyewe.
Sasa nikwambie kitu. Kama unataka kunisaidia utanisaidia, na kama hutaki basi nitafanya namna yoyote nitaitua.
Ulisaka sana mutoto wa waganga wa kificho, leo una ujauzito wataka.
Karibu mwanangu.
Asante.
Mbona mwenzio yuko wapi? Mbona leo uko peke yako?
Nimemwacha nyumbani kwake kule. Nimeamua kuja mimi. Maana na maongezi nawe mamangu. Na habari nimeileta. Kiupande mwingine nzuri, kiupande mwingine sio nzuri.
Sasa bora uanze na hiyo nzuri kabla ya hiyo mbaya.
Habari nzuri iko hivi. ASIMWE ni mjamzito.
Asante Mungu. Kwa sababu ni kilio cha muda mrefu nipate mjukuu. Tena natamani mjukuu mwenyewe wa kiume nipate mume mie.
Hapo hapo mama. Hiyo hiyo habari ambayo ni nzuri. Mwanao ASIMWE anataka kutoa ujauzito.
Sababu ni nini?